Kama umefuatilia vizuri namna ambavyo Zuchu alikuwa anapongezwa, nataka uniambie Zari ni nani kwenye familia ya Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu ambavyo unajua watu wengi hapa mtaniponda sana, mtanipigia makelele mengi sana, lakini acha niwaambie. Hivi umeona namna ambavyo Zari ameongea na Zuchu kwenye video call na alivyoongea na Diamond Platnumz kwenye video call? Ni moja kati ya story ambayo acha nisongee kwanza, tuiangalie hii video alafu tuifafanue vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu huenda wameiangalia tu alafu hawajaelewa. Alafu utaniambia kwenye sehemu ya comment unaona Zari ni nani kwa Diamond.
Amati.
Yeah, kaka wapi? Oh, this is so pretty, mashallah.
Hapa hapa.
Watoto wako na midomo, Baba T.
Ndio maana nakwambia hapa akitokea Zola namjua kiwepesi.
Bana, this one she looks like you. Look at the lip. Mommy, this one looks like you. So like Tiffah before.
Like Latifa, yeah.
So baada ya kuitizama hii video umegundua nini? Mimi kiukweli najiuliza maswali mengi sana kwamba Zari kwa Diamond Platnumz ni nani? Yaani ukiachana na mambo mengine kwamba wamefanikiwa kupata watoto pamoja, sijui nini wala nini, nashindwa kuelewa huu karibu wa Diamond Platnumz pamoja na Zari, urafiki uliopo, namna ambavyo wanaishi, unabaki kujiuliza jamani, wanaume tutafute pesa au ni nini? Ni nini ambacho kinasababisha Zari na Diamond Platnumz wawe karibu kiasi hiki? Angalia anavyomwambia Diamond Platnumz kwamba ai jamani, kamefanana kama Tiffah. Angalia hiyo midomo. Yani imagine, yani it's like wana bondi ambayo sio wazazi tu. Mimi sidhani kama eti hawa wanaishia kuwa wazazi. Bado najiuliza maswali mengi sana kwa sababu ukifuatilia namna ambavyo Diamond Platnumz anaishi na Zari, unajiuliza huyu ni mke wa pili au ni nani? Kwa sababu sijawahi kuona ex anaishi maisha hayo. Yani mzazi, yani mimi aingia akilini mzazi mwenzako unaishi naye hivyo. Tazama Zuchu alivyozungumza na Zari kwa heshima, umeshanielewa, akamsikiliza. Yani unajua kuna ile kwa namna ambavyo Zari amesema jamani, kanafanana kama Tiffah alivyokuwa mtoto. Angalia midomo yake, angalia pua yake, unagundua kabisa kwamba ana uhuru kiasi gani kwa Diamond Platnumz. Yani kwa mwanamke yoyote tu hawezi kuzungumza hivyo na Diamond, hawezi kuzungumza hivyo na Zuchu. Yani imagine Zuchu kaolewa na Diamond, alafu mwanamke ambaye amezaa na Diamond ambaye ndo Zari anapiga video call Zuchu akiwa kwenye maumivu ya uzazi, na unafahamu kazaa kwa C-section, yani operation. Yupo kwenye maumivu hayo, alafu anamsikia mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz amepiga video call. Imagine, hebu ichukue hiyo picha alafu ujiulize Diamond kamwambia nini Zuchu kuhusiana na Zari. Na Zari na Diamond Platnumz kuna nini hapo katikati? Tujiulize jamani, au pesa ndo inasababisha mwanamke ambaye umezaa naye uwe karibu naye? Mimi najiuliza, unajua sipati majibu, labda nyinyi wenye pesa alafu ambao mmewahi kuzaa nje alafu baadaye mkaoa, wanawake zenu wanakutana, mnawatambulisha kama hivyo, kwa sababu huu ujasiri ambao Diamond Platnumz yuko nao kwa Zari, mimi nashindwa kuelewa. Jamani, moja kati ya kitu ambacho nimependa zaidi ni namna ambavyo Zari ameamua kuonyesha upendo wake, lakini pia namna ambavyo Diamond ameamua kuishi na Zari. Yaani bado ni wazazi ambao wana story, wanaweza wakazungumza, wakakutana, wakafanya house party, wakakutanisha watoto. Diamond akaenda kwenye birthday huko South Africa, Zari akaja Tanzania akakutana na Diamond, akaenda nyumbani kwa Mama Dangote. Ni moja kati ya wanawake ambao mimi nafikiri kwenye familia ya Diamond huenda kuna baadhi ya watu huwa wanatamani mpaka leo Zari angekuwa mke halali wa Diamond Platnumz. Kwa namna ambavyo wamekuwa wakiishi, kwa namna ambavyo hiyo bondi yao imebakia mpaka leo, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba ni watoto tu ndio wanawakutanisha. Yaani ni watoto tu ndio wanawakutanisha Diamond na Zari. Huu karibu gani jamani? Mbona mimi unanishtua au mimi ndo na kielele, yani nataka kujua mambo ya watu. Lakini moja kati ya jambo ambalo limewafurahisha watazamaji wengi, kwa sababu Diamond kaishazaa na Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, hao wote hatujawaona wakiatendi kwenye Sehemu ambayo Zuchu ameweza kujifungulia, labda kwenda kumpa hongera na vitu kama hivyo, hatujaona hata wakipiga. Imagine mtu yuko South Africa amepiga video call, lakini hapa Tanzania, Kenya hatujaona. So ndio maana mimi nimekuwa na maswali mengi kama hayo ambayo watu wengi pia wamekuwa wakicomment kwamba huenda Zari labda ni mke wa pili wa Diamond, sisi hatujui, lakini tunajua Zari yuko na mahusiano yake, hatuwezi kumvunjia heshima kwa hilo. Lakini kwa namna ambavyo wamekuwa wakiishi na Diamond Platnumz inawafanya watu kama sisi wadakuzi tujiulize maswali kama hayo kwamba inawezekanaje mwanamke yuko kitandani anatoka kuugulia kidonda chake cha C-section, alafu anasikia unaongea na mwanamke wako ambao uliishi naye miaka kadhaa na mmepata watoto kadhaa, alafu amefanana na wewe, hiyo midomo, angalia hizo pua. Sijui mwanamke wa Kiswahili hapo angeinuka na nini, sijui. Ila tumpongeze Zuchu kwa sababu ameendelea kulipokea hilo, na nimekwambia tu hapo, sijui Diamond yeye aliwahi kuongea nini na Zuchu kuhusiana na Zari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaweza tukaviacha kama vilivyo, lakini kuvidiscuss sio mbaya, kwa sababu hamna mtu anakukataza kuzungumza umbea. Hii ni nchi huru. Kwa hiyo niambie hapo kwenye sehemu ya comment kile ambacho wewe unakifikiria, kile ambacho wewe unakiona, mtazamo wako ni upi kuhusiana na mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz, lakini kile ambacho amekifanya Zari kwa Zuchu kwa kumpongeza na kuongea naye video call. Yani Zuchu kwa Zari, yani Zari anaweza kumuita Zuchu binti yangu, lakini leo ni mzazi mwenzake, yani ni mwanamke mwenzake ambaye amezaa na mume mmoja, mwanaume mmoja. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as a Bongo Touch. I go by the name JS